Serikali. Karibu kwa ajili ya utambulisho. Tumpe makofi mengi jamani, makofi mengi, uchoyo hadi makofi jamani. Au revoir.
Nape Moses Nnauye hoye! Tanzania hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, karibuni mketi. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Adam Malima, Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Tanga raha, na kweli raha tumeziona, manake tukikuangalia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulipokuwa Mara kanda maalum na hapa wajihi unajieleza kwamba kweli uko Tanga na Tanga ni raha. Na bahati nzuri jana nilipokuja hapo kaniambia, mdogo wangu Msigwa umekuja, usipange kuondoka haraka. Na kuhakikishia Katibu Mkuu Dr. Jimmy Yonazi ameniambia nikae wiki mbili hapa. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, nimepewa jukumu la kufanya utambulisho na baadaye nitatoa salamu fupi kabla ya kumkaribisha Dr. Jimmy Yonazi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa ajili ya salamu, lakini kabla yake tutapokea salamu za ukaribisho kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Waziri, katika meza kuu ulipo tunaye ndugu Pasco Shelutete, yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Maafisa Habari na Mahusiano Serikalini TACHCO. Mheshimiwa Waziri, katika meza kuu pia tunaye mwakilishi wa katibu tawala mkoa wa Tanga ndugu Mewao Mkisi. Mheshimiwa Waziri, katika meza kuu pia tunaye Mwantanga Juma, mwakilishi wa idara ya habari maelezo Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, pamoja na meza kuu ulionao, lakini pia mbele yako wapo wakurugenzi wa idara, wakurugenzi wasaidizi wa idara ya habari maelezo. Ninao watatu. Ninaye Bwana Rodney Tadeus, naomba usimame. Ninaye ndugu Zamaradi Kawawa, huyu simba wa vita mdogo lakini sio mkubwa. Alafu ninaye ndugu Patrick Kipangula. Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla wao mbele yako ni maafisa habari wote wa wizara, idara, taasisi, mamlaka za serikali za mikoa, halmashauri wa nchi yetu hii ya Tanzania. Hawa ndio unaowaona mbele yako, lakini naomba sasa niwatambulishe kwa magrupu. Kwanza tuanze na kundi la maafisa habari wa wizara. Naomba msimame, tuwapigie makofi jamani. Vipi? Ukiwaona hivi kwa idadi, baadaye nina jambo la kukwambia Mheshimiwa Waziri. Pili, naomba msimame maafisa habari wa mikoa. Tunayo mikoa 26. Naomba Mheshimiwa Waziri uangalie watasimama wangapi. Asante sana. Tatu, tunao maafisa habari wa halmashauri za wilaya. Tunazo 184. Mheshimiwa Waziri, naomba uangalie watasimama wangapi. Nne, tunao maafisa habari kutoka taasisi mbalimbali na idara za serikali. Huko hatuna changamoto sana, lakini naomba nanyi msimame, Mheshimiwa Waziri awaone. Asante sana, nashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, tunao pia maafisa habari kutoka Tanzania Zanzibar. Wamekuja, tumeungana nao katika kikao hiki na ndio utamaduni wetu. Karibuni, naomba msimame, Mheshimiwa Waziri awaone. Asanteni sana, karibuni mketi. Mheshimiwa Waziri, baada ya utambulisho huo, naomba nitoe machache kabla ya kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Tanga aweze kutoa salamu na kutukaribisha katika mkoa wake. Mheshimiwa Waziri, hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika kikao hiki nikiwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Niliteuliwa mwaka jana, kikao kilifanyika mwezi wa 5, mimi niliteuliwa mwezi wa 4, lakini baada ya uteuzi nilikuwa bado sijakamilisha majukumu ya nilikokuwa. Kwa hiyo sikuwa nimeripoti kuanza kazi mpaka nilipopisha mwenzangu aliyepokea majukumu kule nilikokuwa. Kwa hiyo nilikuja mwezi wa 6 na kikao kazi kilifanyika Mbeya na mimi sikubahatika kuhudhuria. Kwa hivyo hiki ni kikao changu cha kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa katika siku hii ya leo. Natambua kuwa washiriki wametoka pande zote za nchi yetu na wote wameweza kufika hapa, na sote kwa pamoja tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama, kwa sababu mpaka sasa sijapata taarifa kama kuna yeyote amepata matatizo wakati wa safari ya kuja hapa Tanga. Imani ya serikali kwetu ndiyo iliyopelekea kuwepo kwa kikao kazi hiki cha kila mwaka, ambapo leo hiki kitakuwa ni kikao cha 17 tangu kuanza kwa utaratibu huu. Aidha, kikao kazi cha mwaka huu kina kipaumbele cha pekee, kwani tupo kwenye wizara mpya ambayo kwa heshima aliyotupa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naomba niseme tunalo deni kubwa la kumlipa na kufanya kazi bila kuchoka tena usiku na mchana, huku tukizingatia ubunifu na mabadiliko yanayotokea kila uchao katika sekta ya nchi yetu. Ndugu zangu maafisa habari, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa kutuweka katika wizara hii. Niseme tu kwamba tangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu mmenishika mkono kwa kunipa miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyowezesha jukumu langu la kusimamia sekta ya habari kwenda vizuri pamoja na changamoto za hapa na pale. Niwahakikishie tu kwamba mimi na maafisa habari waliopo hapa tupo tayari kupokea na kutekeleza maelekezo mtakayotupa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu viongozi na washiriki, kama nilivyosema, hiki ni kikao kazi cha 17 cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali kinachohudhuriwa na watumishi wa kada hiyo katika wizara, wakala, idara zinazojitegemea, tawala za mikoa na serikali za mitaa, mashirika ya umma na vyombo vya ulinzi na usalama kutoka bara na Zanzibar. Lengo la kikao kazi ni kujengeana uwezo wa namna bora ya kuisemea serikali kimkakati kwa wakati na kisasa. Hivyo, pamoja na mafunzo, washiriki watapata muda wa kufanya tafakuri ya mbinu mpya za kutumia kuimarisha jukumu letu hili la kuleta tija katika utangazaji na uelimishaji wa umma kuhusu utekelezaji wa ajenda za kitaifa ili kutekeleza katiba na sheria zinazotoa haki kwa wananchi kupata taarifa kutoka mahali popote ikiwemo serikali. Kauli mbiu ya kikao kazi hiki inahusisha ajenda ya kitaifa kuhusu sensa ya watu na makazi. Kauli mbiu yetu inasema mawasiliano ya kimkakati, nyenzo muhimu kufanikisha sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi na washiriki, watumishi wa kada ya habari na mawasiliano wanakupongeza kwa dhati kwa kuteuliwa tena kushika wadhifa wa wizara hii, yani Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwani wana imani kubwa nawe na wao wanasema wanafahamu utendaji wako wa tija na hawatakuangusha. Washiriki wa kikao kazi hiki cha 17 kutoka tawala za mikoa na serikali za mitaa wanatoa shukrani zao za dhati kwa serikali kwa kusikiliza kero yao ya muda mrefu kuhusu kuanzishwa kwa vitengo vya habari na mawasiliano katika tawala za mikoa na serikali za mitaa, jambo ambalo limepatiwa ufumbuzi kwa vitengo hivyo kuanzishwa rasmi Julai mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu letu kubwa ni kufanya mawasiliano ya kimkakati kama nilivyosema. Katika kutekeleza jukumu hili tunakabiliwa na changamoto kubwa ya upungufu wa maafisa habari. Ndio maana wakati wa utambulisho mgeni rasmi nilitaka wasimame ili uone. Mheshimiwa Waziri, ipo baadhi ya mikoa na wilaya na taasisi na idara za serikali hazina kabisa maafisa habari na mawasiliano, na matokeo yake juhudi hizi za kufanya mawasiliano ya kimkakati zinakwama. Na Mheshimiwa Waziri, naomba sasa baada ya kuwa nimewasimamisha na umewaona, nikutajie kwa takwimu. Nchi yetu ina mikoa 26.
Kwenye mikoa hakuna hali mbaya sana, kwa sababu katika mikoa 26 tunao maafisa habari katika mikoa 22. Kwa hiyo tuna upungufu wa maafisa habari katika mikoa minne tu. Lakini hali ni mbaya zaidi kwenye halmashauri. Mheshimiwa Waziri, katika halmashauri 184 tulizonazo, ile mikoa minne nitakuletea sasa hivi Mheshimiwa Waziri kwenye sasa hivi. Na hiyo ni kwa mikoa, bado kuna halmashauri. Kwenye halmashauri Mheshimiwa Waziri tunazo halmashauri 184. Katika halmashauri 184 ni halmashauri 99 tu ndizo zenye maafisa habari. Kwa hivyo tuna halmashauri 85 hazina maafisa habari kabisa. Halikadhalika katika taasisi nyingi za serikali ambazo pia ni za kimkakati pia hazina maafisa habari. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, nimeona hili niliseme mwanzoni kabisa kwenye taarifa yangu hii ili uone ni namna gani tunakabiliwa na hii changamoto, na kwa kuwa tuna imani na wewe tunajua utatusaidia kusukuma jambo hili ili tuweze kupata maafisa habari, kwa sababu hawa ndio wanaotusaidia kuhakikisha mawasiliano ya kimkakati yanatekelezwa katika ngazi za mikoa na halmashauri ambako wanatakiwa kuwepo. Mheshimiwa Waziri, kwa haya mawili naomba kuchukua fursa hii kukuhakikishia kwamba endapo yatawekwa sawa, sisi maafisa habari tupo tayari kuhakikisha hatuachi nafasi kwa mawasiliano yanayopaswa kuwafikia wananchi kutoka serikalini kukosekana. Tunachokuomba ni utusaidie ajira za maafisa habari zifanyike ili wilaya zote ziwe na maafisa habari na mikoa yote iwe na maafisa habari. Lakini pamoja na changamoto hizo, Mheshimiwa Waziri, naomba kwa heshima kuwasilisha changamoto nyingine ambazo zinatukabili, ambazo kwanza ni kutoshirikishwa ipasavyo katika ziara za kikazi za viongozi kwenye miradi ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Yako baadhi ya maeneo viongozi wanakwenda kwenye kazi, hawaendi na maafisa habari. Sasa hili linatuia changamoto kubwa sana, kwa sababu tunapotaka kufanya mkakati, kama hushiriki kwenye shughuli, inakuwa ni vigumu mkakati huo kufanikiwa, kwa sababu wewe unakuwa unawasiliana kwa kitu hiki, lakini kiongozi wako naye anafanya kitu kingine. Na Mheshimiwa Waziri, wakati mwingine inatupa changamoto zaidi pale ambapo viongozi wanatumia watu wa nje ya ofisi katika shughuli za mawasiliano. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni uhaba wa vitendea kazi, na hili tumelisema mara nyingi. Kuna juhudi ambazo zimefanyika, ofisi zetu baadhi zimeanza kupata vifaa, lakini bado kuna uhitaji mkubwa. Vifaa vyetu vinatumia teknolojia. Teknolojia inabadilika kila siku. Kwa hiyo ni hitaji ambalo tunahitaji kulipata kila wakati. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba utusaidie kuzisukuma wizara, idara na taasisi mbalimbali kuzingatia swala la ununuzi wa vifaa kwa ajili ya maafisa habari. Jambo la tatu ni bajeti finyu za shughuli za habari. Mheshimiwa Waziri, shughuli za habari nyingi hazina bajeti. Miradi inapangwa, lakini kwenye eneo la mawasiliano hakutengwi chochote. Inatuathiri mara mbili. Kwanza, utendaji wetu wa kazi, lakini vyombo vya habari ambavyo vinarusha maudhui yanayohusu shughuli za serikali tunashindwa kuvilipa. Na matokeo yake, Mheshimiwa Waziri, nafahamu wewe una ahadi yako ya kuimarisha uchumi wa vyombo vya habari. Kwenye eneo hili tunaomba utusaidie. Miradi inapoandikwa, inapoandaliwa iwe na vipengele vinavyoonyesha gharama za kugharimia mawasiliano ama shughuli za kihabari. Mheshimiwa Waziri, changamoto nyingine ni uhaba wa watumishi wa kada ya habari ambao nimeshaueleza, lakini pia maboresho ya vitengo vya habari na mawasiliano ili viweze kupanda hadhi na kuwa wakuu wa vitengo. Vimeanzishwa vitengo, najua tunakwenda vizuri, limekuwa ni ombi la muda mrefu, lakini sasa tunaomba pia na ile hadhi ikipandishwa basi na maslahi yao pia yawe bora zaidi. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, moja ya changamoto tulizonazo kwa sasa, maafisa habari wengi katika ngazi za mikoa na wilaya wanapenda kukimbilia kwenda kwenye taasisi. Na ndio maana niliomba hapa wasimame. Tukiwasimamisha wa halmashauri tuna upungufu wa zaidi wa karibu 50%. Lakini kwenye taasisi, hebu naomba kwanza maafisa habari wa taasisi msimame, sio kwa ubaya, lakini simameni maafisa habari wa taasisi, msimame wote. Taasisi karibu zote zina maafisa habari. Karibuni mketi. Naomba maafisa habari wa halmashauri zetu zote simameni.
Ndio hawa. Tuna 184, hawa ndio waliopo. Wako baadhi walikuwemo humu kwenye halmashauri wanakwenda kwenye taasisi kwa sababu ya kuangalia maslahi. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, katika majukumu yako, ikikupendeza utusaidie kusukuma hili jambo ili vitengo vyao wanavyoviongoza pamoja na maslahi yao, lakini pia viwe na bajeti kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Mheshimiwa Waziri, katika kikao kazi hiki idara ya habari maelezo tutawasilisha mada kuhusu maandalizi ya mkakati wa mawasiliano wa taifa, yani National Communication Strategy. Kazi ya kuandaa mkakati huu imefanywa na timu iliyoundwa na baadhi ya maafisa habari waliopo hapa kwa ushirikiano na wadau wengine, na wamepita katika hatua mbalimbali ambazo zimewashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo maafisa habari hawa kwa ujumla wao walitoa maoni kutoka mikoani, kutoka wizarani na kwenye taasisi, lakini pia wasomi kutoka vyuo vikuu, wadau wetu wahariri na viongozi wetu, wazee wetu wastaafu pia wametoa maoni. Natambua kuwa mkakati huu baada ya kupata nyaraka ya kwanza upo katika hatua mbalimbali, lakini naomba nidokeze mambo mawili ambayo sisi maafisa habari tunaona ni muhimu sana, Mheshimiwa Waziri, pengine wakati tunaendelea kutekeleza mkakati huu tukayapa kipaumbele kikubwa. Mheshimiwa Waziri, maafisa habari hawa wamekuwa wakitengeneza maudhui mengi ya kutangaza serikali na kutangaza masuala mbalimbali ya serikali. Moja ya changamoto kubwa tunazokutana nazo ni mahali gani tutakwenda kuyarusha ama kuyafikisha maudhui hayo kwenda kwa wananchi. Tunategemea vyombo vya habari, redio, televisheni, magazeti, lakini vyombo vyetu vina majukumu mengine. Tumejikuta tuna maudhui mengi tunayazalisha kutoka kwenye taasisi zetu na mikoa yetu, lakini hatuna mahali pa kuyapeleka. Mheshimiwa Waziri, tukaona tuje na wazo la kuanzisha chaneli ya televisheni ya serikali itakayokuwa chini ya idara ya habari maelezo. Lengo letu ni kwamba afisa habari aliyoko mkoani akitengeneza kipindi kuhusu zao la korosho kule Lindi kiwe kina mahali pa kurusha. Kwa hali ilivyo sasa, mahali pa kurusha papo, lakini wanatakiwa walipie na bajeti hakuna. Lakini pia hizo television zina majukumu mengine. Television haziwezi zikatangaza saa 24, zinatangaza vipindi vya maafisa habari wa halmashauri na taasisi za serikali. Sisi idara ya habari maelezo, kwa kushirikiana na wadau, tukiwashirikisha hao maafisa habari wenyewe, tumeona tuje na wazo hili la kuanzisha televisheni yetu ya idara ya habari maelezo ambayo itatusaidia kurusha hayo maudhui yaweze kuwafikia Watanzania. Tunaamini kwamba tukifanya hivyo Watanzania watakuwa na mahali pa uhakika ambapo muda wote wataweza kupata taarifa zinazohusu serikali na shughuli zinazofanywa na serikali. Na televisheni hii na chaneli hii si kituo cha televisheni kama ambavyo wengi wanadhani kwamba tutakwenda kuajiri watangazaji, sijui vitengo vya sisi tunataka chaneli tu ya kurusha maudhui ya serikali ipatikane kwenye visimbuzi ili Watanzania wote waweze kuiona. Mtu akiwa nyumbani aamue kwamba sasa nataka kujua serikalini kunaendelea nini, ataweka pale. Waheshimiwa mawaziri, mkifanya ziara zenu, tuwe na mahali pa kurusha ziara zenu ambapo mnazungumza mambo mengi, mnafanya kazi kubwa, lakini nafasi kwenye vyombo vya habari ni ndogo. Kumbe tukiwa na chaneli yetu tutakuwa na mahali pa uhakika pa kurusha maudhui yetu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, tunataka tuanzishe gazeti la wiki katika mkakati huu. Gazeti la wiki tutakuwa kwa sasa hivi tunazalisha magazeti ya mtandaoni. Sasa yale yanasambaa kwenye mitandao, na kama unavyojua Mheshimiwa Waziri, wako baadhi ya watu ambao wangependa wapate gazeti lenyewe.